Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Rais Joe Biden amesema yuko tayari kupambana na Trump kwenye mdahalo. Rais Joe Biden wa Marekani amesema yuko tayari kupambana na mgombea mtarajiwa wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump kwenye mdahalo na kuashiria uhakika juu ya suala hilo. Rais Biden ametoa matamshi hayo alipoulizwa na mtangazaji wa kituo cha redio cha XM akiwa yuko tayari kushiriki mdahalo huo na Bwana Trump. Hadi sasa timu ya kampeni ya Biden bado haijazungumzia chochote kuhusiana na kusikia mtu yoyote atakayeshiriki kwenye mdahalo huo. Na mnamo mwezi Machi, Biden amesema ushirika wake utategemea tabia za Trump. Anasema kwamba nitafurahi kupambana naye, alisema Biden. Ninajiandaa vizuri, sijui ni lini, aliongeza. Trump ambaye alikwisha sema yuko tayari kupambana na Biden, hivyo ametilia mashaka utayari huo wa mpinzani wake, ingawa siku ya Ijumaa alisisitiza tena kwamba yuko tayari kwa mdahalo huo mahali popote na wakati wowote. Rais huyo wa zamani wa Marekani ambaye anamshutumu Biden kwa kutumia mfumo wa haki kuhujumu jitihada yake ya kurejea ikulu ya White House alipendekeza kufanyika kwa mjadala huo ama kwenye mikutano yake ya kampeni katika jimbo la Michigan wiki ijayo au hata siku ya jana. Wanasema kwenye mtandao wake wa kijamii alihapa na alilalamika kwamba nimekwama kwenye moja ya kesi nyingi zilizoko mahakamani dhidi yangu ambazo Biden alizianzisha ili kuingilia uchaguzi dhidi ya mpinzani wake wa kisiasa. Biden pamoja na Trump walikutana kwenye mdahalo miwili wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wanasema midahalo ya wagombea huwa ni hatua kubwa na ya muhimu katika mchakato wa uchaguzi nchini Marekani kwa miaka na miaka sasa, ambayo husaidia wapiga kura kuwatathmini wagombea wao. Biden ambaye anamtaja Trump kama ni kitisho cha demokrasia aliwaambia waandishi wa habari mwezi uliopita kwamba makubaliano yoyote ya mdahalo na tajiri huyo wa majengo yanategemea na tabia yake. Tukayangalie ya kule Korea Kaskazini kuhusiana na nchi hiyo hiyo ya Marekani, ambapo tunaambiwa Korea Kaskazini imeionya Marekani. Korea Kaskazini imeishutumu Marekani hii leo kwa kuingiza siasa kwenye masuala ya haki za kibinadamu nchini humo na kulaani kile ilichokiita ni siasa za uchochezi na njama. Shirika la habari la serikali limemnukuu msemaji wa wizara ya nje ya Korea Kaskazini aliyesema kwamba nchi hiyo itafanya maamuzi magumu na thabiti ya kulinda uhuru wake na usalama katika kukubaliana na Washington inavyotumika na inavyotumia haki za kibinadamu kama chombo cha uvamizi dhidi ya Korea Kaskazini. Msemaji huyo alisema hayo akiangazia ziara ya ujumbe maalum wa haki za kibinadamu wa serikali ya Rais Joe Biden nchini Korea Kusini mwezi Februari na kujadili Korea Kaskazini. Ripoti ya mwaka ya Wizara ya Mambo ya Nje imeonyesha ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu nchini Korea Kaskazini, ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiholela, mateso pamoja na adhabu kali zinazotolewa na mamlaka za Korea Kaskazini. Tukaangalie yanayoendelea nchini Mexico kule ambapo tunaambiwa kwamba RSF imeomba kiongozi ajaye wa Mexico kuwalinda waandishi. Waandishi wa habari wasio na mipaka wamemwomba kiongozi ajaye wa Mexico kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na kusambaa kwa mashambulio dhidi ya waandishi wa habari. Kundi hilo la haki za waandishi wa habari limesema rais anayemaliza muda wake Andrew Lopez ameshindwa kuyamaliza mashambulizi hayo. Kundi hilo limewaomba wagombea watatu kwenye uchaguzi wa urais utakaofanyika Juni 2 kuhakikisha hatimaye wanakuwa na mkakati thabiti wa kuwalinda waandishi wa habari. Wanasema karibu waandishi wa habari 37 wameuawa nchini Mexico tangu Lopez alipoingia madarakani mwaka 2018. Kundi hili limeongeza kuwa tangu mwaka 1995 karibu waandishi wa habari 156 wameuawa kwa kufanya habari za uchunguzi wa biashara ya dawa za kulevya pamoja na uhalifu mwingine. Moja kwa moja twende nchini Ufaransa. Nchi hiyo ya Ufaransa imesema kwamba vitabu vyenye sumu ya arseniki vimeondolewa katika maktaba ya Ufaransa. Vitabu vinne vimeondolewa kwenye maktaba ya kitaifa ya Ufaransa kwa wasiwasi kwamba majalada hayo yanaweza kuwa yametiwa sumu hatari.
Vitabu vya karne ya 19 vilivyochapishwa nchini Uingereza vyote vina majalada ya kijani kibichi. Sumu hiyo ilikuwa kawaida ikitumika kwa rangi za vitabu wakati huo. Vitabu vilivyotolewa kwenye maktaba vilitambuliwa kuwa hatari kwa watafiti wa chuo kikuu cha Delaware. Maktaba hiyo ilisema kwamba vitabu hivyo vitasababisha madhara madogo tu kwa wanaovishika na kuvisoma. Tumeweka vitabu hivi katika karantini na maabara ya nje itakavyovichambua ili kutathmini ni kiasi gani cha sumu hiyo kilichopo katika kila jalada. Msemaji kutoka katika maktaba hiyo ya kitaifa ya Ufaransa amesema. Anasema kwamba timu imechunguza mamia ya majalada ya vitabu tangu mwaka 2019 na kuandaa orodha ya vitabu ambavyo vinaweza kuwa ni hatari zaidi. Wachapishaji wa enzi za Victoria walitumia sumu hiyo kupaka rangi kwenye majalada ya vitabu hivyo. Kundi linalohusika na vitabu aina hiyo wanasema vitabu vilivyowekwa sumu vinapaswa kuhifadhiwa kwa tahadhari na vinaweza kuhatarisha afya kwa wale wanaovitumia. Shirika la Afya Ulimwenguni linaonya dhidi ya sumu hiyo wa muda mrefu katika sumu hiyo kuanzia maji ya kunywa hadi chakula, ikisema kwamba duru hiyo ni sumu kali sana. Nchini Iraki tunaambiwa nyota wa TikTok wa Iraki anafahamika kwa jina la Om Fahadi ameuawa mjini Baghdadi. Mshawishi wa mtandao wa kijamii nchini Iraki Om Fahadi ameuawa kwa kupigwa risasi nje ya nyumba yake mjini Baghdadi kulingana na ripoti ya vyombo vya habari. Shambulio hilo limetokea katika kitongoji cha mji mkuu wa Zain mashariki mwa mji huo siku ya Ijumaa. Wizara ya mambo ya ndani ya Iraki imethibitisha katika taarifa kwamba mwanamke huyo maarufu katika mtandao wa kijamii wa TikTok ameuawa na washambuliaji wasiojulikana. Ameongeza kuwa timu maalum imeundwa kuchunguza mazingira ya kifo chake. Fahadi ambaye jina lake halisi ni Ghuffran Sawadi anaripotiwa kupigwa risasi ndani ya gari lake na mtu aliyekuwa na bunduki akiendesha pikipiki. Chanzo cha usalama cha Iraki kimeambia shirika la habari la AFP kwamba mshambuliaji huyo alionekana akijifanya kuwa analeta chakula. Shirika la habari la Al-Hula linalomilikiwa na serikali wakati huo huo limeripoti kuwa mwanamke mwingine amejeruhiwa katika shambulio hilo. Fahadi anajulikana sana kwenye TikTok kwa mashirika ya video wake wakicheza hadi muziki wa pop akiwa amevalia mavazi ya kubana na kujipatia maelfu ya wafuasi. Alishawahi kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kushiriki video ambazo mahakama iliamua zinadhoofisha maadili ya umma.